Kibox, karibu, hapa ndo nyumbani.
Be. Sawa, asante.
Jisikie kama upo nyumbani kwenu,
Pazuri.
si kama kwenu tu.
Kifungo.
Faza huyo. Be.
Shikamoo.
Marahaba. Marahaba. Kifungo. Huyu nani?
Huyu ni rafiki yangu, nasoma naye shule.
Rafiki yako? Sasa mbona unakuja na mgeni alafu hujanitaarifu?
Ila Faza, ngoja nikwambie, huyu anakaa na shangazi yake, ila shangazi yake ampendi, anamtesa kishenzi. Mimi nikimpitia kwenda shule, anamwambia asiende shule, afanye kazi, hadi chakula anamnyima.
Oh. Pole.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Kiboksi.
Ah, pole sana. Karibu.
Asante.
Sasa Kifungo. Sasa si ungekuwa unaniambia kwamba unakuja na rafiki yako?
Mimi nilikuwa napita na zangu nikakutana naye tu njiani. Kwa nikaona bora tu nimchukue nije naye huku nyumbani.
Pole sana. Ila usijali. Nitakuja kuongea na mjomba wako, alafu nitajua namna gani tunakusaidia ili mradi na wewe uende shule. Sawa?
Sawa, asante.
Karibu. Kifungo. Mimi nipo ndani.
Sawa.
Kuwa makini na mgeni, sawa? Eh.
Jisikie kama upo nyumbani.
Asante.
Kwa hiyo usijali.
Kwani yule ni babako?
Yule ni babangu mdogo, ananipenda, ila mamangu mdogo simpendi, namchukia, natamani hata aondoke. Yaani mimi na wewe tupo sawa sawa tu.
Kifungo.
Eh?
Naomba maji.
Basi ngoja nikakuchukulie.
Mbona umerudi peke yako? Uliondoka naye yuko wapi?
Niliondoka naye? Mbona nimeondoka peke yangu?
Wewe wakati unaondoka mimi nilikuona. Kiboksi nimemwagiza hapa, wewe umetoka nyuma yake. Nikielewa kabisa wewe unakwenda kwa ajili ya kumwangalia mtoto na unarudi naye hapa. Cha ajabu umerudi peke yako. Kiboksi yuko wapi?
Mimi nimeondoka peke yangu, nimeenda kwenye mambo yangu. Sasa hivi ndo narudi.
Sabi, mke wangu nitakutia makofi sasa hivi. Mtoto umemwacha wapi?
Jamani, mimi sijui kama Kiboksi katoka. Kama umemwagiza mimi sijui. Mimi nijua yupo ndani amelala. Sasa ukiniambia sijui ametoka sielewi.
Kwa hiyo hujatoka naye, si ndio? Hapo banda la chips sio mbali. Mpaka sasa hivi mtoto hajarudi hapa. Na mimi sikuwa na wasiwasi kwa sababu nimekuona umetoka nyuma. Yaani yeye mtoto kaondoka na ingia ndani na kuona wewe unatoka.
Jamani mume wangu nielewe. Mimi mtoto sijui aliko. Kuhusu mtoto mimi nimemwacha ndani. Yaani natoka hapa na hesabu zangu zote mtoto yupo ndani.
Humu ndani hayupo.
Sasa unanilazimisha mimi? Mimi nakwambia sijui aliko. Na mimi nilikuwa najua yupo ndani. Bado unanilazimisha. Unakitaka nini wewe mwanaume? Kwa nini unakuwa hivyo?
Tifa, Tifa. Tifa. Sasa mbona unaondoka kati bado sijamaliza kuongea? Ha? Sikia, nakuomba basi nifikishie ujumbe wangu kwa Nisha kama nilivyokuelekeza.
Nisikilize macho, mimi hiyo kazi siiwezi.
Yaani mimi nitoke nikakutongozee kwa Nisha, wewe una mdomo?
Sijasema kama siwezi kuongea. Mimi njia rahisi ya kutumia nimeona wewe, ndio maana nimekuambia hivyo.
Nisikize nikwambie, kwani mimi nina kasoro gani? Mimi mwenyewe mwanamke, alafu unavyoniagiza nikamwambie Nisha, mimi mwenyewe nafasi naitaka. Ila simaanishi kwamba nakutaka. Hapana. Kama huwezi kumwambia mwenyewe, mimi hiyo kazi siwezi.
Sasa ukifanya hivyo unakosea. Basi mimi naomba basi unisaidie hata namba yake tu.
Chukua namba zangu. Labda naweza ikawa rahisi.
Mimi namba zako sizitaki, mimi nazitaka za Nisha. Nisha mimi ndo nina shida naye, sio wewe Tifa.
Sikiliza nikwambie, kama unamtaka Nisha, utamfuata nyumbani. Sijui unaelewa? We kama hujui kuongea domo zege, kaa hivyo na domo lako zege. Mimi sina huo muda kutoka hapa nikamwambie Nisha sijui macho sijui nini. Kama una umuhimu na Nisha, utamfuata pale nyumbani, yupo masaa 24. Nadhani umenielewa.
Sasa Tifa, wewe unanibania namba, tunisaidie basi namba yake tu. Mambo yasiwe mengi, namba tu, mambo mengine nitamaliza mimi mwenyewe.
Kwa hiyo naona unaweza ukajiita mwanaume. Mwanaume mzima, yani mimi nitoke nikakutongozee kwa Nisha.
Kwa hiyo Tifa, kwa hiyo Shanyi mwanamba. Anafanyaje? Tatizo yule mtu mgumu, kila muda ipo serious na mwingiaje?
Kifungo rafiki yangu, kula usiogope.
Nakula.
Jiachie, jisikie kama upo kwenu. Ila ushukuru Mungu. Angekuwa mamangu mdogo hapa, usingekula. Mama mdogo ana roho mbaya.
Kifungo.
Abe.
Sasa mimi nataka nitoke. Ila baada ya kumaliza hapo, hakikisha unamsindikiza mwenzio, sawa?
Sawa mshua.
Alafu na usichelewe kurudi, si unajua mama mdogo wako hayupo hapa. Uwahi kurudi.
Sawa.
Bye.
Kula fasta fasta nikupeleke kwenu.
Kifungo, mimi sitamani hata kurudi nyumbani, maana namuogopa shangazi.
Bora twende tu.
Wewe Kibox.
Shikamoo.
Marahaba. Yaani wewe nimekwambia nenda pale banda la chips, nunua chips, rudi nyumbani uje kula. Umeenda moja kwa moja.
Nilikutana na rafiki yangu akaniambia twende kwao.
Ah, hizo chips ziko wapi?
Ndiyo nimenunua, asante mjomba.
Ah.
Basi useme ukweli. Sikia anko nikwambie. Huu nimekutana naye njiani analia. Kwa hiyo nikamchukua nikaja naye nyumbani. Shida hii moja tu. Shangazi yake. Yaani
Kibox mwanangu, ulikuwa wapi?
Kibox mwanangu, ulikuwa wapi? Alafu mbona mnafiki sana wewe mwanamke? Eh? We mbaya, eh? We mwanamke una roho mbaya. Ule muda mimi nimekuuliza kabisa wakati unatoka nyumbani, Kibox ametoka na wewe ukatoka, nakuuliza umemwacha wapi mtoto? Ukanijibu nini wewe? Haya, huyu ukamkuta huyu analia, unajua kinachomliza ni kitu gani? Je, kama kapigwa njiani?
Ulikuwa unalia? Eti mtoto alikuwa analia nini?
Nabii mkubwa acha shobo, jikatae.
Usinichekee mimi hapa.
Mume wangu, sasa kosa langu hapo nini? Basi twende nyumbani mtoto wangu.
Kosa lako ni kutokuwa makini kwa ajili ya huyo binti.
Sawa mume wangu, nitamlinda. Ai, mwanangu Kibox njoo. Nampenda, nakupenda.
Haya anko, asante. Msubiri. Naomba unisikilize kwa umakini, uniazime hayo masikio yako. Tunakoelekea tutakuja kulaumiana sana. Nakupa one chance. Next time ukirudia, nitachukua uamuzi wangu mimi naujua. Naona tunakoelekea unakuwa unanizunguka tu na maneno yako, unanizunguka tu. Umepoteza uwezo, umepoteza ufahamu wa kumwangalia huyu mtoto. Inafikia hatua anaanza kuzurura, anaenda kwenye nyumba za watu na wewe upo. Ukirudia utakuja kumwona yule binti amerudi humu ndani kuendelea na majukumu yake kwa ajili ya kumhudumia huyu mtoto. Sitohitaji kumwona Kiboksi akiteseka. Ujue wewe hufahamu Kiboksi ni nani kwangu, ana umuhimu gani. We huna mtoto wewe. Sijui umenielewa, huna mtoto. Sasa basi, na nikija kujua kuna kitu chochote kinaendelea kati yako wewe na huyu mtoto, mimi na wewe itakuwa basi.
Kwa hiyo huyu Kiboksi ndo aninyime mimi furaha ya ndoa yangu? Ha? Mbona naona kama sasa hivi mnaninyanyasa? Kila ninalofanya sina jema mimi. Sasa hapa kosa langu mimi nini?
Hujui? Hujui makosa yako eh? Hujui makosa yako?
Ndiyo.
Sirudi tena. Mke wangu mimi sirudi tena kukuelewesha. Tutakosana mimi na wewe kumuona mtoto anateseka. Sitaki familia nichukulie mimi tofauti. Usalama wake upo mikononi mwako, afu wewe unakuwa unajichekesha chekesha tu. Mimi sipo humu ndani kulea vitu visivyoeleweka. Kwa hata wewe ukizingua namalizana na wewe.
Sawa, tutaona.
Sasa mimi ndo nitaibebaje? Ndo yenyewe kubwa, mimi yenyewe hata siwezi. Anko, nakuomba njoo nitishe.
Umesema nikutishe ndoo hii?
Ndio.
Mbona umri wako hauendani na hii ndoo? Wewe unaweza kuibeba hii? Wewe kwenu wapi?
Kule.
Mimi ninavyotambua huu mtaa wote huu wana mabomba. Kwenu hamna bomba?
Lipo, ila shangazi kaniambia nje kuchota kisimani.
Hivi shangazi yako ana akili kweli? Umri wako huo kama huo umri wako, je, ubebe ndoo kubwa? Ah, makweli binadamu wengine si watu. Nakuonea huruma sana dogo. Ila sio kesi. Hii ndoo mimi nitaibeba, tunaenda wote mguu kwa mguu hadi kwa shangazi yako. Nije kumuelekeza jinsi gani ya kuishi na watoto.
Maana umri wako sio kubeba ndoo kubwa kama hii. Umenielewa? Ah, twende. Hivi dada, una akili sawa sawa kweli wewe? Wewe umekaa hapa unajipodoa, umependeza mwenyewe, umetulia tu. Mtoto mdogo kama huyu unamtuma maji kisimani huko. Hii ndoo ni saizi yake huyu mtoto?
We kama nani unaonitoa akili? Huyo mtoto wa kwako si wa kwangu mimi. Huyo mtoto nimemzaa kwa ajili ya kumtuma. Maji ndani yamekatika, nikaambia nenda bombani ukachote kwa wengine anakotoka. Shida nini?
Huyu mtoto ameniambia kila kitu kuhusu wewe. Nimemuuliza anaishi na nani, ameniambia anaishi na shangazi yake ambaye ni wewe. Sasa unaniambia eti mtoto kumzaa mwenyewe, kisa ujui uchungu wa huyu mtoto ndio maana unamtesa, si ndio?
Ngoja kwanza nikuulize. Kama ndani kwangu hakuna ndoo ndogo, nampa nini? Nimempa ndoo kubwa habebe, sijamwambia ajaze. Wewe nimekwambia ujaze maji? Ha?
Haina haja ya kumkaripia kwa sababu huyu ni mtoto mdogo afu ni kama malaika.
We baba we, koma, usitake kuingilia maisha yangu. Kama maisha yako yamekushinda, naomba uhangaike na mambo mengine, sio kufuatilia maisha yangu, sawa eh?
Aha, sasa nisikilize. Kuanzia leo hii nakupa onyo. Yaani huyu mtoto nikimkuta tena barabarani amebebelea ndoo kichwani, nitachokifanya utakuja kunilaumu.
Hai baba, kama ya kwako yamekushinda na ya wenzako hayawezi, kaa kwako utulie. Na wewe umeenda kujitangaza we malaika. We malaika toka lini? Puuzi mkubwa wewe. Haya, nyanyua ndoo, ingiza ndani, chukua vyombo, osha. Puuzi nini wewe?
Shangazi, mimi ndio.
Shangazi nini? Beba ndoo, ingize ndani.